Wanashindwa kuelewa baadhi yao dhambi ya kumkufuru Roho ni ipi, ambayo huwa haisameheki, ambayo hiyo ukiitenda huwezi kusamehewa. Kwa hiyo wanajikuta baadhi wanahisi wameifanya na wanachanganyikiwa kabisa, na wanachanganya na nyingine tena ipo kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 6 kama sijakosea, ambayo inasema ni kumsulubisha mwana wa Mungu kwa makusudi. Ziko mbili tofauti hizi, na baadhi wanafikiri wameshazifanya tayari, kwa hiyo wanaogopa. Sasa unaposikia Biblia inapoelezea habari ya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ambayo hautasamehewa katika ulimwengu huu au ulimwengu ujao, wengi wanashindwa kuelewa maana yake ni nini. Maana yake ni, naeleza kwa kifupi, utaangalia kwa kina hapo baadaye. Wakati Yesu alipokuwa duniani, amejitangaza ya kwamba yeye ni Masihi, amepigwa muhuri na Mungu ya kwamba kweli ni Masihi. Sauti ikasikika wakati wa ubatizo wake ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye, msikieni yeye. Nakumbuka hilo tukio, watu wakasikia. Lakini sio hivyo tu, wakati wa Pasaka walipokuja Wayunani, wakaja na watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, walikuja Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka. Mtu mmoja akasema kati ya Wayunani wale, tunataka kumuona Yesu. Wakapelekwa wakamuona Yesu. Wakati ule kuna ngurumo ilitokea pia, ikamshuhudia kwamba yeye ni mwana wa Mungu kweli kweli, wazi wazi kabisa. Lakini kama haikutosha, wakati akiwa na wanafunzi wake wale waliopanda mlimani, akabadilika sura, sauti ikasema tena, yeye ni mwana wa Mungu, ni Masihi. Kuna ushahidi wa kutosha. Na waandishi na Mafarisayo, viongozi wa dini, wakaangalia kwenye unabii wa Isaya, wakaangalia kwenye Torati, nayo ikawathibitishia kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Lakini wana hali ya kutafuta umaarufu wao, na wanamuona ujio wa Yesu kana kwamba unamaliza umaarufu wao. Wamefikia kiwango ambacho wanaona wakimtangaza Yesu ni Masihi, wakitangaza ndiye Mwokozi, watakosa wafuasi. Nao wanaishi kwa kutegemea hao. Ndipo wakaamua kumtangaza kwamba sio. Nao wakamkuta akitoa pepo, wakasema huyu anatoa pepo kwa nguvu za mkuu wa mapepo, yaani Beelzebuli. Yesu akawatazama akawaambia, dhambi zote watakazofanya wanadamu watasamehewa, lakini hii ya kumkufuru Roho Mtakatifu hamtasamehewa katika ulimwengu huu wala ule ujao. Kwa hiyo kabla hujasema dhambi isiyosamehewa ni ipi, lazima uangalie muktadha, nini kilipelekea statement hiyo ikatolewa. Ni kwa kuwa viongozi wa dini walithibitishiwa ya kwamba Yesu ni Masihi, wakamkataa kwa makusudi. Dhambi hiyo haisameheki.